Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika mfululizo wa vipindi vyetu nitawaongoza na kuwafahamisha mambo mbalimbali kuhusu utamaduni na jamii ya China. Machi 2, wajumbe kutoka karibu nchi 200 kwenye mkutano wa mazingira wa Umoja wa Mataifa mjini Nairobi, Kenya, walikubali kuanzisha mkataba wa kukabiliana na uchafu wa taka za plastiki. China ilipiga marufuku bidhaa za plastiki zisizooza kuanza Januari Mosi mwaka jana. Hatua hii iliyafanya maduka, migahawa na wauza vinywaji kutafuta njia mbadala. Mirija yenye mwonekano wa plastiki lakini iliyo rafiki kwa mazingira imeibuka na kupendwa na wateja na wafanyabiashara.
Mirija inayotengenezwa kwa karatasi, licha ya kuwa ni mizuri kwa mazingira kuliko plastiki, ina dosari kiasi kwenye ladha ya vinywaji. Kwa hiyo China inaongeza uzalishaji wa mirija inayotengenezwa kwa polylactic acid ambayo si kwamba inaoza kirahisi, lakini ni bora kuliko plastiki kutokana na ladha. China ilipiga marufuku bidhaa za plastiki zisizooza kuanzia Januari Mosi mwaka jana. Hatua hii inayafanya maduka, migahawa na wauza vinywaji kutafuta njia mbadala. Mwanzoni walichagua mirija ya karatasi, lakini sasa wanavutiwa zaidi na mirija ya plastiki inayooza ya PLA. PLA ni polyester iliyotengenezwa kuwa wanga uliovunda unatokana na mahindi, muhogo, miwa na mimea mingine. Inatumika katika utengenezaji wa plastiki, mazulia ya kwenye magari na bidhaa za matumizi kama vifaa vya mezaji na vya kielektroniki. Mirija ya PLA inaonekana sawa na ile ya plastiki, na hii inaonyesha kiasi ni kwa nini wateja wanapendelea mirija hiyo kuliko ile ya karatasi. Wataalam wanasema mrija mmoja wa PLA unagharimu karibu mara mbili ya mrija wa plastiki kwa karibu mara tatu ya ile ya plastiki. Hata hivyo, ili kuhudumia vizuri wateja, biashara nyingi zinachagua mirija ya PLA licha ya bei kubwa.
Kuna mambo mengi sana ya utamaduni wa jadi yanayovutia nchini China. Katika kipindi kijacho tutaendelea kukufahamisha mengine mengi kuhusu utamaduni na jamii ya China. Mimi ni Zakia Peng. Asante kwa kuwa nami. Kwa heri.
Kuna taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.